Kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, dabi ya Kariakoo leo, Simba Sport Club dhidi ya Yanga Africa. Mechi hii inakujia live kupitia kituo chako bora cha matangazo cha Kulfi Online TV, na unazozisikia tayari ni kelele za mashabiki wakiwa wamevalia jezi zao nyekundu na nyeupe, njano na kijani kwa upande wa Yanga, wakiwa wamekuja kuzishangilia na kushuhudia ni nini kinachotokea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mwamuzi ni yule yule Ramadhan Kayoko ambaye amekuwa na wakati mzuri sana katika dabi ya Kariakoo, lakini pia waamuzi wa pembeni wakiwa tayari wameshajipanga. Sasa kabla ya kushuka dimbani, mimi nitakuletea mahojiano ya moja kwa moja kutoka kwa makocha wa timu zote mbili, Yanga Africa, lakini pia na kocha wa Simba Sport Club Juma Mgunda, huku nikikusomea ule msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia nitakuletea ile features ya vikosi vya timu zote mbili, ni nani anaanza na ni nani anakaa bench. Huyu hapa Juma Mgunda ambaye ana mawili matatu ya kusema juu ya mchezo wa leo, akisema kwamba ni kweli mechi itakuwa ni ngumu, lakini itakuwa ni mechi yenye upinzani mkubwa sana, lakini hata hivyo na waheshimu sana wapinzani wangu, ila sijawahi kuogopa mchezo wowote kwa sababu ni dakika 90 ndizo zinazoamua kwamba ni nani anaibuka kidedea katika mchezo huo. Ni mipango na maandalizi mazuri ambayo tumeyafanya ya kuhakikisha kwamba tunaamua matokeo ya Simba Sport Club leo, na hivyo tuko tayari kukabiliana na timu yoyote ile, sio Yanga tu. Na waheshimu na najua wana kikosi kizuri na wanacheza mchezo mzuri sana, lakini tayari nimeshafanya mazoezi ya kutosha na vijana wangu na nimewapa jukumu la kufanya wakiwa ndani ya uwanja nikiwa kama kocha mkuu, lakini pia benchi la ufundi limefanya marekebisho mengi sana. Hivyo leo mashabiki wa Yanga wajiandae, lakini pia mashabiki wa Simba wajiandae kuwa na furaha kubwa ambayo itatoa kimasomaso ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Hayo ni maneno ya Juma Mgunda. Huyu hapa kocha mkuu Profesa Nasr Nabi ambaye ni kocha mkuu wa Yanga Africa akisema kwamba ni kweli na ni benchi itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa timu zote mbili, upinzani ni mkubwa sana. Ninawajua Simba Sport Club, ninajua udhaifu wao, lakini pia nimeshasoma mchezo wao toka siku nyingi sana. Hivyo niwaambie tu kwamba mchezo wa leo ni halali na nitaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Hivyo niwape matumaini makubwa sana mashabiki wa Yanga Africa kwamba mchezo wa leo tutaibuka kidedea. Ninajua jinsi gani nimekinoa kikosi na nimewaambia jukumu lao la kufanya wakiwa ndani ya uwanja na waniletee matokeo kama kocha mkuu. Lakini pia benchi la ufundi wamefanya marekebisho baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa, hivyo tuko vizuri na tuko tayari kabisa katika mchezo wa leo. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya makocha wa timu zote. Ninaona vikosi vikiwa vinaingia uwanjani hivi sasa, lakini pia ninaona Ramadhan Kayoko akiwa tayari yuko tayari kupuliza kipenga kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Sasa kabla tushuka dimbani, nisikilize kwa ufupi tu nikuletee vikosi vinavyoanza kwa upande wa timu ya Simba Sport Club. Goalkeeper kama kawaida, kama ilivyo ada, ni Aishi Manula, lakini atakuwepo Israel Patrick, Hussein Zimbwe Junior kama captain, Inonga Baka, lakini atakuwepo Joash Onyango, atakuwepo Pape Ousmane Sakho, atakuwepo Sadio Kanouté, atakuwepo Clatous Chota Chama, Moses Phiri, Kibu Dennis, huku akimaliza Mkule ambaye pia amekuwa na wakati mzuri sana. Kwa upande wa benchi atakuwepo Shomari Kapombe, Okra, atakuwepo Boko, atakuwepo Okwa kwa upande wa Simba Sport Club. Lakini kwa upande wa kikosi cha Yanga Africa, Didier Diarra kama goalkeeper, screen protector kama kawaida, Juma Shabani atakuwepo, Kibwana Shomari, Dickson Job, Yannick Bangala, Aucho, Sure Boy, Faisal Salum Feitoto atakuwepo, Fiston Mayele atakuwepo, Aziz Ki, lakini pia na Faridi Musa. Kwa upande wa substitution atakuwepo Morrison Moloko, Baka Mwamnyeto, atakuwepo Makamba, Bigrimana na Lomalisa. Huo ni kwa upande wa kikosi cha Yanga Africa. Lakini pia baada ya hapo nitakuletea msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League mpaka hivi sasa, ujue ni nani anaongoza na ni nani yuko mkiani. Kwa upande wa msimamo wa ligi kuu, Simba Sport Club akiwa amecheza mechi tano akiwa na pointi 13, lakini Yanga Africa pia akiwa amecheza mechi tano akiwa na pointi 13, akiwa anazidiana magoli tu hapa sasa ya kufunga na kufungana, ndo leo tutajua ni nani anapanda kileleni katika mchezo wa leo. Mtibwa Sugar amecheza akiwa na pointi 12 kwa mechi 8, Azam FC akiwa na pointi 11, Namungo FC akiwa na pointi 11, KMC akiwa na pointi 10, Ruvu Shooting akiwa na pointi 10, Mbeya City akiwa na pointi 9, Tanzania Prison 9, Singida Big Star akiwa na pointi zake 8, Coastal Union 8, Kagera Sugar 8, Geita Gold 7, FFC akiwa na pointi 5, Polisi Tanzania 5 na Dodoma Jiji akiwa ana pointi 5. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Jiunge nami mwanzo hadi mwisho kushuhudia nani anaibuka kidedea katika mchezo wa leo, Simba Sport Club dhidi ya Yanga Africa. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu.